Karibu tusome na Taasisi ya Elimu Tanzania.
Haujambo mwanafunzi mpendwa wa darasa la saba, karibu tena katika kipindi chetu cha Kiswahili. Uko nami mwalimu wako Jivitius Sabato. Naomba uwe tayari kabisa kuanza kipindi chetu mpaka mwisho tutakapofika, kwa sababu utavuna vitu vingi katika kipindi cha leo. Mada yetu ni ile tunaendelea nayo, mada ya aina za maneno kama inavyoonekana hapo kwenye TV. Na katika aina za maneno tumekwisha kuchambua aina ya kwanza ambayo ni aina ya nomino katika kipindi chetu cha kwanza, na kipindi kilichofuata tukachambua aina ya pili ambayo ilikuwa ni nini? Viwakilishi. Vizuri sana. Sasa mada yetu ya leo, mada ndogo tutakayoshughulika nayo itakuwa na uhusiano mkubwa sana na kipengele tulichoanza nacho cha nomino na kipengele cha pili tulichofuatia ambacho kilikuwa ni kipengele cha viwakilishi. Kwa hiyo tutakachokuwa tunajifunza leo kina uhusiano mkubwa sana na hivyo. Kwa hiyo naomba ufuatilie kwa karibu ili tuweze kwenda pamoja. Kabla sijaenda mbali, nitapenda kukuuliza maswali machache. Unaona kitu gani? Vizuri sana. Anasema ni begi, anaona begi. Haya, ili begi uliloliona kama linavyoonekana, unaweza kusema nini juu ya hili begi? Yaani jinsi unavyoliona unaweza kusema nini? Sema begi kubwa. Kitu kingine ambacho unaweza kusema kuhusu hili begi? Jeusi. Sema begi jeusi. Kitu kingine? Begi lake. Anasema lake. Kitu kingine? Aha, vizuri sana. Sasa hapo tulikuwa tunaongelea begi. Naomba uangalie tena hapa. Nimeshikilia nini? Vizuri sana. Nimeshikilia kalamu. Kalamu. Unaweza kusema nini juu ya hizi kalamu? Kalamu tatu. Vizuri. Kalamu tatu. Nini tena? Unaona? Kalamu nyekundu. Lakini kuna nyekundu peke yake. Ni nyekundu na blue. Vizuri sana. Kwa hiyo kuna nyekundu alafu kuna blue. Sasa ukianza kuangalia kwanza tu vitu viwili tulivyovitaja hapa. Tumetaja begi, tukataja kalamu. Na kwenye begi tumepata neno kubwa, tumepata jeusi, tumepata lake. Tulipokuja kwenye kalamu tukapata tatu, tukapata nyekundu, tukapata blue. Sasa haya maneno ukiacha begi ukaacha kalamu, maana tulishajifunza begi tukasema ni nini? Nomino. Vizuri sana. Tukasema kalamu ni nini? Ni nomino. Vizuri sana. Sasa haya maneno ambayo yanahusiana na begi na haya maneno matatu yanayohusiana na kalamu, na yanaweza kuwa mengi, sio lazima yawe haya matatu tu, unaweza kusema nini kuhusu? Yanafafanua nomino. Vizuri sana. Kwa hiyo leo tunajifunza maneno yanayofafanua nomino. Maneno yanayofafanua nomino. Na katika zile aina 8 ambazo tulijifunza, unafikiri haya yatakuwa ni maneno ya aina gani?
Katika zile aina 8 tulizojifunza kwamba zipo aina 8 za maneno, na tukaanza tukachambua nomino, tukaja tukachambua kiwakilishi. Hii unafikiri itakuwa ni aina gani ya maneno? Ndiyo? Vizuri sana. Ni vivumishi. Kwa hiyo leo mada yetu inahusu aina za maneno lakini vivumishi. Kwa hiyo tunapoongelea vivumishi, tunaongelea maneno yanayotoa taarifa zaidi kuhusu nomino. Lakini inawezekana isiwe nomino kikawa kiwakilishi, kwa sababu tulijadili kwamba kiwakilishi kinasimama badala ya nini? Ya nomino. Kwa hiyo kama nomino haipo kuna kiwakilishi, maneno yatakayokuwa yanatoa taarifa zaidi kuhusu muonekano, tabia ya hicho kitu yatakuwa yote yanajumuishwa kwenye vivumishi. Sawa sawa? Sasa napenda nikuulize. Naamini huwa unaingia darasani. Pale darasani una mwalimu wako wa Kiswahili, si ndio? Vizuri sana. Yule mwalimu wako wa Kiswahili inawezekana sio sawa na mwalimu wa yule, sio sawa na mwalimu wa yule, wala sio sawa na mwalimu aliyenifundisha mimi Kiswahili. Sasa leo nataka uniambie sifa, tabia, muonekano wa mwalimu wako. Tutasikiliza tabia nyingi sana leo. Tutapata tabia nyingi za walimu. Kwa hiyo anza kumfikiria mwalimu wako wa Kiswahili anapoingia pale darasani, unamuonaje? Anaonekanaje? Anafananaje? Yaani ukiambiwa muelezee mwalimu wako, utasema ni yukoje? Twende. Hapa tuna mwalimu na nimekwambia tunamuongelea mwalimu wa Kiswahili. Naanza kupata majibu yako sasa. Wewe unayeniangalia kwenye TV usijifiche. Mwalimu wako ana sifa zipi? Muonekano gani? Oh, vizuri sana. Mwalimu mrefu. Mrefu. Wakwako anasema mfupi. Aha, vizuri sana. Mwalimu mfupi. Sasa sijui mimi nitakuwa mrefu au nitakuwa mfupi. Wewe unaniangalia, utanipa sifa ipi? Wewe mwenyewe unaijua. Sifa nyingine ya mwalimu wako? Mpole. Aha, vizuri sana. Mpole. Wewe unanyoosha mkono, wakwako sio mpole. Ana sifa ipi? Mkali, eh? Huwa anawachapa. Oh, vizuri sana. Kwa hiyo mwalimu mkali. Sifa nyingine? Oh, mweupe. Vizuri sana. Mwalimu mweupe. Sijui atakuwa mweupe kama karatasi, sijui atakuwa mweupe kama nini. Ha, wewe kwako mweusi. Kwa hiyo alivyosema mweupe na ukakumbuka kwamba wakwako ni mweusi. Basi mwalimu mweusi. Sifa nyingine? Mcheshi. Vizuri sana. Mcheshi. Sasa nafikiri zinatosha. Au kuna sifa nyingine? Vizuri sana. Naomba tupitie tujadili hizi. Sasa hizi zote ni sifa za mwalimu. Na sio kila mwalimu atakuwa na sifa zote hizi. Anaweza akawa ni mrefu, lakini mwalimu huyo huyo pamoja na kuwa mrefu akawa ni mpole sana. Mwalimu huyo huyo ambaye ni mrefu pengine akawa mkali sana. Mwalimu huyo huyo mrefu la pengine akawa ni mweupe na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo maneno haya ambayo yanatoa sifa za huyu mwalimu, yanamuelezea mwalimu yukoje, yanamtofautisha mwalimu huyu na mwalimu mwingine, yanaitwa vivumishi. Na hapo tutakuwa tunaongelea vivumishi vya sifa. Kwa hiyo aina ya kwanza ya vivumishi tutakayoiongelea ni vivumishi vya sifa. Tunatoa sifa. Sio lazima iwe sifa ya mwalimu, inaweza kuwa sifa ya jina lolote, sifa ya mtu yeyote, sifa ya kitu chochote. Kama tulivyosema, kalamu nyekundu. Nyekundu ni sifa ya kalamu hiyo, kwamba hii kalamu ni nyekundu. Kwa hiyo sifa yake ndiyo inayotofautisha na hii rangi ile, kwamba hii ni kalamu nyekundu na hii ni ya bluu. Kwa hiyo sifa zake zimetofautiana. Lakini tunaweza kutofautisha kwa kuangalia labda umbo, unene, urefu, wembamba na kadhalika.
Hivyo vyote ni vivumishi vya sifa. Tukitoka hapo tunaenda kwenye aina nyingine ya vivumishi. Aina ya pili ambayo tutaiangalia ni vivumishi vya idadi. Vivumishi vya idadi. Kwenye vivumishi vya idadi unapata dhana gani kichwani inayojengeka ukisikia tu vivumishi vya idadi? Vizuri sana. Kwa hiyo inataja idadi au kiasi cha kitu, kiasi cha vitu fulani, idadi, kiwango na kadhalika. Kwa mfano, mwalimu akakuagiza niitie wanafunzi wawili. Wanafunzi ni nomino. Sasa wanafunzi wangapi? Wawili. Neno wawili ni kivumishi cha idadi. Nasema wanafunzi wawili. Sentensi yoyote unaweza kuitunga kuhusiana na wanafunzi. Niitie wanafunzi wawili. Wanafunzi wawili wamekwenda shuleni. Wanafunzi wawili wamefaulu mtihani. Wanafunzi watatu wamefaulu mtihani. Wanafunzi watano wamo darasani. Walimu watatu wanafundisha. Hayo maneno wawili, watatu, watano, wanafunzi wote. Tukasema wanafunzi wote, badala ya wawili ikawa wote. Bado hiyo itakuwa ni sifa ya idadi. Tunaongelea sifa ya idadi. Kwa hiyo vipo vivumishi vya sifa na vipo vivumishi vya idadi. Lakini vipo vivumishi vioneshi. Sasa vivumishi vioneshi vikoje? Wakati tunajifunza viwakilishi niliwaambia kwamba viwakilishi vinaweza kubadilika nafasi vikatoka kwenye sifa ya kuwa viwakilishi vikaenda kuwa vivumishi. Na katika kujifunza viwakilishi tuliviona viwakilishi vya idadi. Tukasema ukitunga sentensi yako ukasema wawili wamefaulu mtihani, neno wawili linakuwa ni kiwakilishi cha idadi. Lakini ukaanza na neno wanafunzi wawili, neno wawili haliwi tena kiwakilishi, linakuwa kivumishi. Tena kivumishi cha nini? Cha idadi. Sasa tukajifunza aina nyingine, tukasema vipo viwakilishi vioneshi. Viwakilishi vioneshi pia vinapobadilika nafasi kutoka kwenye nafasi ya nomino vikaenda kwenye nafasi nyingine, vinashuka hadhi. Kwa mfano tunasema yule amekuja. Yule ni kiwakilishi, lakini tunaongelea mwalimu. Tunasema mwalimu yule amekuja. Neno yule linakuwa ni kivumishi cha kuonesha. Kivumishi cha kuonesha. Kwa hiyo kinatuonesha yule mwalimu. Lakini ukiondoa nomino hii mwalimu, ikabaki yule amekuja, yule inakuwa ni kiwakilishi. Ndio maana mwanzoni wakati tunaanza somo letu nimekuambia kwamba leo tunaenda kujifunza kipengele ambacho kina uhusiano mkubwa sana na nomino na kina uhusiano mkubwa sana na kiwakilishi, kwa sababu chenyewe kinatoa taarifa za ziada, taarifa za nyongeza za ufafanuzi kuhusu nomino. Inaweza kuwa ni tabia, inaweza kuwa ni mwonekano, inaweza kuwa ni sifa na kadhalika na kadhalika. Tukajifunza tena viwakilishi vya kuuliza, viulizi. Viwakilishi viulizi. Sasa viwakilishi viulizi ni pale ambapo vimeshika nafasi ya nomino. Ukiondoa nomino vinakuwa vivumishi viulizi. Vivumishi viulizi.
Sasa vyenyewe vinakaaje katika sentensi? Twende tuangalie. Vivumishi viulizi vinakuwa vinatafuta kupata majibu. Vinatafuta kupata majibu. Kwa mfano, na kuuliza wewe, mwalimu yupi unampenda? Mwalimu yupi unampenda? Mwalimu yupi? Neno mwalimu ni nomino. Yupi ni kivumishi. Mwalimu yupi? Tumetumia sana mwalimu. Hebu tutumie nomino nyingine. Tutumie nomino nyingine. Hapo nyumbani kwanza leo umekula? Basi tutumie chakula. Chakula kipi unakipenda? Chakula kipi unakipenda? Chakula. Chakula kipi unakipenda? Nimeongelea chakula umecheka. Napenda sana kula eh? Haya, chakula kipi unakipenda? Neno kipi ni kivumishi. Kivumishi cha kuuliza na kinauliza aina ya chakula unachokipenda. Kwa hiyo chakula kipi, neno kipi ni kivumishi cha kuuliza. Lakini vipo vivumishi vimilikishi. Vivumishi vimilikishi. Tulijifunza pia viwakilishi vimilikishi. Kwa hiyo viwakilishi vimilikishi pia vinaweza kuitwa vivumishi vimilikishi pale vinapobadilika nafasi. Kwa hiyo katika Kiswahili unatakiwa kuangalia sana matumizi ya neno limekaa katika sehemu gani, kwa sababu neno hilo hilo wakati mwingine linabadilika na kuwa na sifa nyingine kutegemeana na nafasi liliyokaa. Kwa hiyo tunapoongelea vivumishi vimilikishi, tunaongelea vivumishi vinavyoonesha mmiliki wa nomino fulani, mmiliki wa kitu fulani. Kwa mfano hapa nina kalamu. Hii kalamu ni ya nani? Kalamu yangu. Kwa hiyo nikisema kalamu yangu, kalamu yangu ni nzuri. Kalamu yangu ni nzuri. Neno yangu ni kivumishi kimilikishi, kinaonesha mmiliki wa hiyo kalamu. Nimekuja na begi. Begi hili sio la kwangu, ni begi la mwalimu mwenzangu. Sasa nitasema begi lake ni zito. Begi lake ni zito. Neno lake, begi lake, neno lake kinakuwa ni kivumishi cha kumiliki, kivumishi kimilikishi. Begi lake ni zito. Kwa hiyo inaweza isiwe neno begi lake ikawa begi lao, ikawa chakula chao ni kitamu. Neno chao ni kivumishi kimilikishi. Nikasema kamera yake inatoa picha nzuri. Kamera yake, neno yake inakuwa ni kivumishi kimilikishi. Wazazi wangu wananipenda. Na wewe wazazi wako wanakupenda? Mimi wazazi wangu wananipenda. Wewe je? Kwa hiyo nikisema wazazi wangu wananipenda, neno wangu ni kivumishi kimilikishi. Maana yake wale wazazi ni wa kwangu. Na wewe pia unasema wazazi wangu wananipenda. Lakini nikitaka kusema wako, wazazi wako wanakupenda. Kwa hiyo neno wako ni kivumishi pia kimilikishi. Kwa hiyo neno moja linaweza kubadilishana nafasi na neno lingine, bado likabaki na sifa ile ile. Lakini pia tunavyo vivumishi vya pekee. Vivumishi vya pekee. Nimesema vivumishi vya aina gani? Vizuri sana, kumbe unafuatilia. Vivumishi vya pekee. Sasa vivumishi vya pekee vina sifa tofauti tofauti kidogo. Vyenyewe vinaitwa vivumishi vya pekee kwa sababu vina upekee katika matumizi yake. Mara nyingi vinachukua maneno enye, vinachukua maneno enyewe au ingine. Tukijaribu kuangalia haya maneno yana upekee fulani. Kwa hiyo tunasema mwalimu mwenye ndevu. Mwalimu mwenye ndevu amekuja. Mwalimu mwenye ndevu amekuja. Neno mwenye ni kivumishi cha pekee. Ni kivumishi cha pekee. Begi lenye kompyuta limedondoka. Begi lenye kompyuta limedondoka. Begi lenye kompyuta limedondoka. Lenye ni kivumishi cha pekee. Unaweza kutunga sentensi nyingine kwa kutumia kivumishi cha pekee kinachochukua huu mzizi wa enye? Ndiyo? Ha, vizuri sana. Mzazi mwenye mtoto. Mzazi mwenye mtoto amekuja. Hebu jaribu kutunga sentensi zingine mbili tatu kwa kutumia hicho. Utakapofika mwisho utafanya mazoezi zaidi. Tuangalie inayoenda na hiki hapa enyewe. Mwalimu mwenyewe mpole. Mwalimu mwenyewe mpole. Unasema mwalimu mwenyewe mpole. Mwalimu mwenyewe ni mpole. Neno mwenyewe ni kivumishi. Kivumishi cha pekee. Kiti chenyewe kimevunjika. Anakupatia kiti alafu kiti chenyewe kimevunjika. Kwa hiyo unasema kiti chenyewe kimevunjika. Kiti chenyewe kimevunjika. Haya. Ingine kuweka kimstari huku, maana yake huku tunaweza kuweka viambishi vingine au maneno mengine. Ndio maana tunaweka kimstari kwenye enye. Kwa mfano hapo utaona nimeweka m ikawa mwenye. Hapa nikaweka la ikawa lenye. Hapa nikaweka ma ikawa mwenye. Sasa hapa tunaenda kuangalia ingine, kivumishi cha pekee kinachochukua ili neno la ingine ni kipi? Unaweza kutunga sentensi? Fanya mazoezi, ndio. Oh, vizuri sana. Mwanafunzi mwingine amekuja. Mwanafunzi mwingine amekuja. Kwa hiyo ingine yetu inaonekana hapa. Mwanafunzi mwingine amekuja. Kalamu nyingine imepatikana. Vizuri sana. Kalamu nyingine imepatikana. Lakini kwa nini tunaanza na nomino pekee wakati mwingine tumeambiwa inaweza kuwa inatoa taarifa kuhusu kiwakilishi? Vizuri sana. Kwa hiyo tunasema badala ya kutumia nomino tutumie kiwakilishi. Yule mwingine. Vizuri. Yule mwingine hatafundisha. Yule mwingine hatafundisha. Mwingine. Kwa hiyo leo tunaweza kuishia hapo katika somo letu kwamba tulikuwa tunaangalia aina ya tatu ya maneno. Tulisema kuna aina 8, Na tumekwisha chambua aina mbili, leo tumechambua aina ya tatu ambayo ni vivumishi. Na tukasema vipo vivumishi vya aina mbalimbali. Na katika somo letu la leo tukajifunza vivumishi vya aina sita. Tukajifunza vivumishi vya sifa. Vizuri sana. Aina ya pili tukaangalia vivumishi vya idadi, tukaangalia tena vivumishi vioneshi, tukaangalia vivumishi viulizi, tukaangalia vivumishi vya pekee, tukaangalia vivumishi vimilikishi. Vivumishi vimilikishi kama hivi hapa, vimilikishi. Kwa hiyo hizo ndizo aina sita tulizoziangalia leo: vivumishi vya sifa, vivumishi vya idadi, vivumishi vioneshi, vivumishi viulizi, vivumishi vya pekee na vivumishi vimilikishi. Sasa twende kufanya majaribio ya kutungia sentensi, alafu baadaye nitakuachia mazoezi ya kufanya hapo nyumbani. Kipindi kitakachofuata tutaanza kusahihisha sentensi utakazokuwa umetunga kama zitakuwa sahihi, ili tuone kama umefanikiwa. Kwa kutumia vivumishi vya sifa, naomba tutunge sentensi moja kwa kutumia vivumishi vya sifa. Mwalimu mpole anafundisha Kiswahili. Mwalimu. Kwa kutumia vivumishi vya idadi, sentensi moja. Wanafunzi wawili wamefaulu. Wanafunzi wawili wamefaulu. Kwa kutumia vivumishi vioneshi. Vizuri sana. Mtoto yule ni mcheshi. Kwa kutumia vivumishi viulizi. Na kusikiliza. Okay, vizuri sana. Kiti kipi? Kiti kipi kimevunjika? Kiti kipi kimevunjika? Kwa kutumia vivumishi vimilikishi. Kalamu yangu ni nyekundu. Vizuri sana. Kalamu yangu ni nyekundu. Vizuri. Kwa kutumia vivumishi vya pekee, yeye mwenyewe ameondoka. Yeye mwenyewe ameondoka. Vizuri sana. Sasa kama tumeweza hivi, na kuachia kazi ya kwenda kufanya nyumbani. Kazi utakayoifanya hapo ulipo, nitataka unitungie sentensi 5 kwa kila kivumishi. Hizi ni sentensi zetu za mfano sasa kwenye zoezi letu la leo. Hapa tumetunga sentensi ya kwanza, uongeze sentensi zako 5, na hapa uongeze sentensi 5 mpaka hapa. Kwa hiyo jumla utatunga sentensi 18. Na kushukuru sana kwa kuwa pamoja nami tangu tulipoanza kipindi chetu. Najua umeacha shughuli nyingi, umevumilia mpaka kufika mahali hapa. Nakutakia siku njema na kazi njema katika kufanya zoezi lako. Tukutane kipindi kijacho.
Elimu ni kazi, Jifunze